Na sidhani kama game ya Yanga inaweza ikawa ina vitu vya tofauti, labda ni namna gani Nabi na wachezaji wake wataenda kuifanya game wao wanaitaka ya namna gani, kwa sababu wana mamlaka ya kuamua waanze vipi, wamalize vipi, nani aanze, nani apumzike, kwa sababu kutokana na mechi ya kwanza walivyocheza na idadi ya magoli waliopata, sio idadi ya magoli tu walivyopata, lakini jinsi walivyodominate mchezo, walivyotengeneza nafasi nyingi. Kesho nadhani huenda wakaamua tu sasa tunaanza na nani, apumzike nani, au mechi tuimalize kwa system ipi, au kwenda kufanya yale masahihisho ambao walifanya, makosa waliofanya katika game ya kwanza, kwa sababu walitengeneza chances nyingi hasa kwenye kipindi cha kwanza, lakini hawakubahatika kuzitumia nafasi vizuri. Kipindi cha pili ndo wakaamua kuwa wakatili zaidi, wakapata ushindi. So ni kesho nadhani nahisi mwalimu ataamua kama fulani utaanza, tutaingia kwa system hii, yani maamuzi yapo kwao, lakini sioni kama Zara inaweza wakafanya mabadiliko au kuna namna ambayo wataifanya au kupindua matokeo. Labda surprise kubwa ambayo itasubiriwa wao kufanya mabadiliko, I mean wao kupata ushindi wa namna yoyote ile, iwe hata draw. Maana ukiangalia wao na Yanga wako mbali sana, na mechi ya kwanza nadhani inakupa tathmini ya mchezo hata wa kesho kwamba huoni kama kuna namna ambavyo wao wanaweza kanusurika na kibaya zaidi tunaona squad ya Yanga imezidi kuongezeka uwepo tena wa Tuisila Kisinda, kwa sababu kama kesho pia itahitajika kutumika, ina maana kuna nguvu ambayo itaongezeka ndani ya uwanja na bado shida itakuwa pale pale, huenda yatakuwa magoli mengi zaidi ya yale ambayo tumeyaona katika mechi ya kwanza.